Skilled team, well drilled team. Hiyo team inajiweza na inajua what is going to do because away they scored Tanzania 2-0. So here at home they are expecting more and we are expecting also more. Thank you.
Feeling iko vipi kwenye camp?
The feeling of the camp iko poa sana, tunafurahia. The coaches are very friendly, wako sawa na sisi pia sisi tuko sawa na wao. We are very friendly to each other, yeah.
Of course umepata the kind of attention hii game imeattract, even kutoka kwa president, celebrities wishing you well. Nyinyi mnafeelaje kuhusu maybe people coming out and just wishing you well?
Tuna feel proud because our president ametusupport, FKF imetusupport, Kenyans tuna allow mkuje, the podium itakuwa free, tuna allow mkuje mtusupport because some of us it's our first game kucheza stadium ikiwa imejaa, so the tension tunaambiwa tu you breathe in and out, you tears up, yeah.
Kindly rudia hiyo part ukisema Wakenya wakuje kwa wingi, stadium itakuwa free entry.
Kenyans, we welcome you to the Nyayo Stadium to support us as Junior Starlets. Thank you.
Una expect maybe president atakuja game na akikuja itakuwa na meaning gani kwenu?
The president akikuja game itakuwa like some of us tutakuwa tumeachieve because tujai meet, tutakuwa na that pride, that not that much pride that tutakuwa tunasema hii game ni yetu, yeah, tutakuwa na courage, yeah.
Message yako kwake President Ruto?
President Ruto, we welcome you to watch our game. We'll make sure that we win that game to qualify the World Cup. We'll make you proud. Yes.
Na generally mna feel kwamba kuna pressure? Yes, tuko na lead ya magoli 2-0 dhidi ya South Africa.
Nimetoka from Adi FC. It's from Kibra. This is an achievement of my team. They are super proud of me. They are super proud of my family. I'm super proud of them because nawawakilisha vizuri. Yes.
When you look at ADFC mahali umetoka kule Lindi, ukiangalia wachezaji kama wewe umecheza pia na the likes of Lucas Maina ambao wamerepresent Kenya kwenye different age categories. Uki look back kwa wale wachezaji ambao wanakuwa, hii inamaanisha nini kwao haswa wanapoangalia watu kama wewe ukicheza kwenye national team?
I want to tell the girls that kila kitu inawezekana with hard work, God, discipline, everything is possible. They can play the highest level as long as they trust in God, they train hard and all that.